Okay, karibu kwenye tutorial hii ya tunaangalia namna ya kutengeneza gari. Kabla ya kuangalia namna ya kutengeneza gari, cha kwanza unatakiwa utafute reference mbalimbali mtandaoni. Kwa mfano mimi hapa nina hizi reference hapa. Kwa hiyo unaweza ukachagua ni gari gani unaihitaji kuitengeneza, ukachukua reference zake, ukachukua tu side ya mbele na side ya pembeni na ya nyuma ambazo zitakupa muongozo katika namna ya kumodel gari yako. Okay, ukishazipata hizo reference ndio nyingi zinakuwa katika mfumo wa picha moja, kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye Photoshop ukazikata. Ukipata ambazo tayari zimegawanyishwa vizuri haina shida. Kwa hiyo kama unataka gari la kisasa zaidi, la kizamani zaidi, reference ziko mtandaoni kibao. Ukiandika tu car references zinakuja. Ukijua model pia ya gari ambayo unataka kuitengeneza, references zinakuja pia. Okay, tunaanza moja kwa moja. Hii ndio viewport ya Blender. Hapa utaona kwenye mkono wako wa kushoto chini hapa utaona kila kinachokifanya. Kwa mfano nikibonyeza hapa alt nazungusha mouse, unaweza ukaona hii viewport inazunguka. Okay. Cha kwanza inabidi ni add hizo reference image, Shift A, unakuja hapa kwenye image, huwa naweka mimi image as mesh. Unaenda kutafuta sehemu mahali ambapo sasa umezihifadhi hizo reference zako. Mi nazozihitaji hapa ni hizi tatu. Nimeshazipakua. Moja ndio front view. Yeah. Naziinua hivyo, ni control R, R kurotate, X ile 90 degrees. Aya, sasa nataka kuanza kuset ile reference ambayo itakuwa ya mbele ambayo ndio hii hapa, alafu hii itakuwa ni ya nyuma. Okay, kwa hiyo ya nyuma inakuja hapa. Okay, kwa hiyo ya nyuma na yenyewe naisogeza nyuma kweli. Naje hii nisogeze hapa. Alafu hii na rotate negative 90 GX mpaka hapa. Swala ni kuona, sio lazima upange vizuri sana, ila swala ni uweze tu ukienda kwenye side view uweze kuona gari, ukienda kwenye front view uweze kuona gari, na pia ukienda kwenye back nyuma uweze kuiona gari. Hiyo ndio malengo zaidi. Kwa mimi huwa napanga hivyo. Aje hii yenyewe nisogeze nyuma. Okay. Hapa. Yaani nikiipanga hivi kwa mimi huwa napata matokeo mazuri tu. Kwa ukibonyeza moja front view naweza nikaiona gari kwa mbele. Nikibonyeza tatu na kuwa side view naweza nikaiona gari kwa pembeni ilivyokaa. Kwa hiyo hii itanisaidia kuweza kumodel gari vizuri. Na kwa nyuma sijazoea sana ku view upande wa nyuma, lakini ukibonyeza ngoja moja, bonyeza nne una rotate. Kwa hiyo unaweza ukaiona pia kwa nyuma. Straight forward kwenda nyuma, shortcut yake naona haipo. Kwa hiyo labda ni hii ya kurotate, unaiangalia pembeni, unaiangalia mbele. Okay. Sasa kwa sehemu ambayo mimi huwa naanza kutengeneza kiurahisi zaidi ni upande wa pembeni, side view. Ingawa pia unaweza ukaanzia mbele, yani ni wepesi wako wewe mwenyewe. Okay, kwa hiyo nita add plane, Shift A na add plane. Scale down G Z. G Z. Sasa inabidi tu nakata hapa katikati, Control R na add hiyo Nakuja hold plane na delete hii ili ni add mirror modifier, add generate. Kama unatumia Blender za nyuma nyuma hapo hivi, inabidi utafute hiyo mirror modifier. Inaweza kuwa tu ina mpango tofauti na hii. Okay, hapa tuna add clipping ili tukifanya huku ndio kitakachotokea upande mwingine. Kwa hiyo tunakuja upande wa mbele hapa. Moja. Okay, inashusha kidogo hapa mpaka hapo, iko sawa. Na hold plane. Moja, naisogeza x axis, x axis tena. Aha. Okay, alafu G hapa sawa, alafu tena na extrude x axis. G mpaka hapa, unaangalia tu ilivyoendaenda. Aha, tuna extrude tena x axis. G tunashusha kidogo hapa. Okay, tunakuja tena mbele, tunaangalia iko wapi, tunaileta mpaka usawa huu. Kwa hiyo x axis. Tukija kwenye upande huu, oh, imesogea mbele sana, sio mbaya. Tunarudi kwenye edit mode, tunarudisha nyuma kidogo mpaka usawa huu hapa. Ya mpaka hapa naona iko kitaalamu. Kwa hiyo G labda na kidogo hapa, nikiangalia kwenye side view tatu, ya, iko vizuri. Sasa tunakuja hapa nyuma ndo haijakaa vizuri sana, kwa hiyo tuna hold hiyo G na irudisha nyuma mpaka hapa. Kwa hiyo X na extrude kwa E, alafu Y axis mpaka hapa, alafu G na shusha chini kidogo hapa na extrude tena mpaka hapa G. Mpaka hapa. Okay, tunakuja na upande wa mbele hivyo hivyo. Okay, hivyo. Sasa yetu front view iko vizuri, side view ndio tunatakiwa tu extrude tena y axis mpaka hapa. Hapa ndio ina bend kidogo namna hiyo. Tumeshaweza kutengeneza hiyo roof ya juu. Make sure una save control S, unaenda kurename file lako una save. Haya, tunakuja kwenye side view. Sasa hapa ndio plan inayofuata ni namna ya kushusha hii. Ukija kwenye tatu, tunatakiwa tushushe eneo la hii eneo ya dirisha na sehemu zingine huko. Haya, ukija uka select hii hapa, nita select na hii hapa, then na extrude the axis, let's say mpaka hapa. Alafu G x axis Tukija namba 3 hapa, ngoja nipandishe juu kidogo. Yes, mpaka hapo imekaa vizuri. Sasa nikichukua hapa na hii na hii, no edge selection hii na hii, ja turudishe nyuma kidogo hapa, hizi hii inarudi mpaka hapa na hii inarudi mpaka hapa, alafu hii inarudi mpaka, tunaiweka mpaka hapa. Kitu kingine ni hamna formula ya namna ya kutengeneza, ni we unaangalia pia, kuna muda ni situation, yani unaangalia ufanye vipi ili kitu kitoke vizuri. Kwa hiyo usikalili sana kwamba alifanya hivi na mimi ndo natakiwa nifanye hivi, hapana. Ni vitu vinakuwa very situational. Kwa hiyo unaangalia kwamba ikikaa hivi vipi, yani itakuwa na muonekano mzuri zaidi. Kwa hiyo usiwe robotic sana kwamba hapa alifanya hivi alifanya hivi. Kwa hiyo unaangalia situation yako pia kwamba nikifanya hivi itakuwaje. Extrude y axis G mpaka hapa, naangalia tena. Hapa ni kwa nani, ngoja niweke plane hapo. Okay, ngoja niangalie namba 3. Okay, namba 3 hii inatakiwa ipande juu kidogo, alafu G X Y axis S mpaka hapo, then hii na F natengeneza face hapo, alafu kija namba 3 hii hii na hii natengeneza face hapo. Aya, sasa kitu kingine nakuja hapa, inabidi hii vertices tuilete mpaka hapa. Kwa hiyo tuta extrude the axis mpaka usawa huu, hiyo vertex, alafu G Y axis tunaileta mpaka hapa. Na hii hapa pia sasa inatakiwa hii curve hapa kidogo. Tukiangalia mbele imekaaje, inatakiwa isogee sogee, isogee chini kidogo nadhani. Ngoja tu add kwanza hii, tuweke plane hapa, alafu namba 3 hii inatakiwa isogee mpaka usawa huu. Kwa hiyo hii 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 na hii inabidi tu extrude down kidogo. Namba 3 tuna extrude the axis, alafu G Y axis. Mbona kuna kitu nashindwa kukiselect hapa? Siku select, ngoja narudia. Siku select hii. Okay. Namba 3 kwa hivi tuna extrude the axis, alafu G Y axis mpaka hapo sawa. Piga namba 1 mbele. Naona japokuwa sioni vizuri, lakini unaweza uka predict tu vitu vingine. Sio kila kitu kwamba lazima uone kila kitu kilivyo, una predict tu matokeo imekaaje. Kwa hiyo namba 3 iko vizuri. Kwa hiyo hii hapa G Y axis kidogo hapa, G Z axis kidogo mpaka hapa, alafu hii tuna add face nyingine hapa. Alafu hii na extrude pia Z axis mpaka hapa, alafu G Y axis mpaka hapa, alafu G Z axis mpaka hapa, G let's say mpaka hapa. Ngoja tu insert hii face na yenyewe, ukibonyeza 3 side view F, tume insert first. Tushaipata hiyo. Make sure kama unatumia desktop kama mimi hapa hivi, saa zingine unaweza kufanya kitu kwa muda mrefu, umeme usio rafiki, ikikata unaanza moja. Kwa hiyo make sure una save ili kuepusha changamoto za baadaye. Haya, kwa hiyo okay, tunaendelea na add another loop cut hapa, naileta mpaka hapa. Tuna add loop cut nyingine hapa, naleta mpaka hapa. Sasa hii na hii na extrude the axis mpaka hapa. Yes. Alafu na add two loop cuts hapa, then na scale y axis mpaka unaangalia imekaa wapi mpaka hapa, na add loop cut nyingine. Sorry, kabla sija add hizo, ngoja ni add na huku nyuma kwanza, maana tukianza kuweka zitakuja kutusumbua baadaye. Namba tatu. Hiyo hiyo na hii hapa zinatakiwa hizi zije mpaka hapa chini. Tuna extrude the axis mpaka hapa, alafu G y axis mpaka hapa. Je, tushushe tena chini kidogo yeah. Sasa hapa kabla sijaweka hizo zile loops za hapo katikati, ngoja tuna select hizi zote tatu, tunaangalia front view imekaaje. Front view inatakiwa hapa G, tutogeze x axis kidogo huku pembeni. Umeona hii inatakiwa ije mpaka usawa huu. Alafu yeah. Maana ukikata pale pale hivi kuja kuzisqueeze inaweza ikakuchukua time kidogo kuweka mambo sawa. Kwa hiyo hapa hivi na add loop cuts mbili hapa kama muda ule, alafu na scale y axis ya mpaka hapa, na add loop cut nyingine hapa, na scale pia y axis, unaangalia mpaka hapa, control R, na scale tena y axis, yes, mpaka hapa. Hapo inakuwa imeshakaa vizuri. Control R, scale y axis, mpaka hiyo, control R tena, scale y axis. Haya, control R tena, scale y axis. Haya, mpaka hapa sawa. Kwa huku mbele sidhani kama panahitaji, najua tuangalie, lakini japokuwa demands zake ni tofauti kidogo, labda tuweke nani moja loop cut moja hapa, lakini hapa nita select kwa sababu huko upande wa mbele nitakuja kuedit baadaye. Naangalia tu hapo imekaaje, ishakaa vizuri bwana, hapa haihitaji mbwembwe nyingi upande huu. Kwa hiyo nitachukua hii na hii nita face, nita join hiyo ili tupate hiyo. Tuangalie na hapa sasa nyuma tatu, una select hii. Oh, bado hapa hii hapa nitakiwa ufanye G tu squeeze mpaka hapa. Alafu hii itakiwa tupandishe juu kidogo.
Mpaka hapa. Alafu control R, tuna add loop cut moja hapa, alafu na select hii vertex G. Hii okay, inakuja mpaka usawa huu. Alafu control R hapa na add loop na add na shika hii. Okay, hii ni mpaka hapa, na add hii hapa G ya, alafu control R G Y G hii na hii face. Yeah. Katika kitu ambacho gari linahitaji utulivu kwa sababu linachukua muda mrefu kidogo kutengeneza. Kwa hapo hivi tumeshaweza kupata hiyo ya juu mpaka hapo. Kwa tuta select hii hii. Lengo letu hapa sasa hivi ni kuvuta hii side hii kushuka chini. Je, tuvute tu mpaka nyuma hapa lakini yeah. Ingawa kwa nyuma, ngoja tu rotate 4 ili tuone back view imekaa vipi. Back view mbona kama inatusaliti sasa. Ili tuweze kuona vizuri back view hii inaitakiwa isogee ndani kidogo, lakini sio m. Okay, kwa hiyo hapa okay, sio mbaya. Ngoja tucheze na huku mbele kwanza. One, eti mbele huku side view hii una select yote hiyo. Haya, ukija tunatakiwa tu extrude side view namba 3, tuna extrude down mpaka usawa huu hapa 1. Alafu tunaangalia kwanza huku pembeni pamekaa vipi. Tunatakiwa tu G X axis, G X axis, mpaka je, tupandishe juu kidogo mpaka hapa G. Ya, unaona inatoka kidogo, inaanza ku squeeze out kidogo. Good. Alafu 3. Yeah. Okay. Sasa kabla tujaendelea, nataka tusogee mpaka mbele pia hapa. Kwa hiyo nitajitahidi, ngoja tu join kwanza hapa mbele. Ukiselect hii vertex kuna extrude x axis, unakuja una join hiyo hapo, una select na hii. Nia na madhumuni ni kusogeza hii, select hii yote hii, tuvute kwenda mbele. Hii hapa namba 3, Tuna extrude ya y axis. Aha, kule mbele mbona imesogea sana? Je, tuchukue hii na hii na zenyewe zifuate, zisogee mbele mpaka hapa. Ya G mpaka hapa. F G Z axis mpaka hapa moja. Tunaangalia pambe imekaa kitaalamu kwenye taa ya iko vizuri. Je, tunahitaji ku squeeze huku ndani kidogo? Yes, ya inatakiwa isogee kidogo ndani. Ili uweze kuona sasa hapa inabidi either gari irudi nyuma, lakini sio muhimu sana. Ndio kafanya manual tu, ka hold hiyo, ka select mpaka hapo. Yeah. Mpaka hapo kwa matazamio naona iko vizuri. Tatu, tuna add loop cut moja hapa, alafu G Z axis mpaka hapa, na add loop cut nyingine hapa, G Z axis hapa, na add loop cut nyingine hapa, G Z axis mpaka hapa, na kuja hapa tena R G Z axis hivyo. Kama kawaida tunaendelea kusave. Control S ndio mkombozi. Haya, tunaendelea, tunashuka sasa side view tena. Edit mode, tuna select hii. Oh, nilisahau ku squeeze hii nyuma, hii na hii. R inatakiwa G Y axis, tunashuka na hii line ta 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 mpaka hapa. Kwa hiyo hapo tuna extrude the axis tena mpaka usawa wa tairi ilipo. Sasa tairi ya mbele na ya nyuma zinatofautiana. Sio mbaya, lakini haitatusumbua. Tairi ya mbele hapa tumeshagusa kwenye mstari wa tairi huo. Tunakuja na hapa nyuma, hii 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 G, tutakuja kushusha na yenyewe hii mpaka usawa huu. Yeah. Okay. Da, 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 dum. G Z axis. Okay, sasa tunaanza kuitafuta shape ya tairi. Nachukua hii na ngoja kwanza mtu select kwanza hii yote, tuangalie side view imekaaje, kama imekaa vizuri. Kwenye front view mbona hatuioni? Kwa hiyo tu squeeze G X axis mpaka hapa yeah. Alafu tunarudi kwenye hapa pembeni. Kwa tukija hapa sasa kuna njia nyingi za Tengeneza hii kwa ili iweze kunisaidia kukadiria baadaye huu mstari unatakiwa ushuke mpaka wapi. Nita duplicate huu mstari afu nitaushusha mpaka chini, ambao ni Shift D na ushusha mpaka hapa. Kwa hiyo namba 3 nitaushusha mpaka hapa, ingawa baadaye nitakuja kuufuta. Huu ni kujua tu makadirio kwa mbele yatakuwa yamekaaje. Ambao nikianza G wa G X axis ni hapa. Okay, kwa hiyo namba 3. Okay, iko vizuri. Hii line hiyo nitakuja kuifuta baadaye, wala isi kuconfuse chochote. Kwa hiyo kwa namba 3 nita extrude the axis mpaka usawa huu hapa hapa, tairi ilipo. Hapa imesha, hapa ni add another loop cut hapa. Kwa hiyo niki hold shift na select hii na hii, then nabonyeza F insert face. Then na extrude hii, extrude the axis. Inakuja sasa hii kuishusha mpaka huku chini itakuwa haijakaa sawa sana, nitaileta mpaka hapa, then yeah, no, je, nifute niishushe tu hii na hii zote mbili. Namba 3, alafu na extrude the axis mpaka hapa, then G ya hapa sawa, then I extrude y axis mpaka hapa, then na select hii, hii, hii na hii na insert face yeah. Tunakuja kwenye hii pia na extrude the axis mpaka hapa. Tena nataka kufanya makosa yale yale. Select hii na hii, tufanye na hii na hii, then I extrude the axis mpaka hapa, then add another loop cut hapa. Hii ndio na extrude mpaka usawa huu wa tairi, na select hii na hii na insert face hii, hii, hii na hii na insert face again. Kwa hiyo nikija kuselect hii hapa tena yeah. Tuko vizuri. Kwa hiyo hii line hata nikiifuta tu haina shida. Side view. Nakuja na select hii, hii na extrude the axis hiyo mpaka hapa, alafu hii na select hii na hii, tuna insert face. Kwa hiyo hii tuna extrude tena the axis mpaka hapa. Kwa hiyo hii G Y axis mpaka hapa G, alafu hii G Z axis G G Okay, tumeshaipata hiyo shape ya hapa pembeni. Haya, tatu, na select hii, hii, hii na hii hapa, na extrude z axis mpaka hapa. Tunaona gari ndio inaishia hapa. Huu utumbo mwingine ni ule wa chini ya gari ule. Okay, alafu hii ngoja tusogeze G Y axis, alafu G mpaka hapa G Z axis. Okay. Je, tu add loop cut nyingine hapa. Make sure una save kazi yako. Haya, control R. Haya, tunachukua hii, tuna extrude z axis mpaka hapa, select hii na hii na insert face. Hii hapa tuna extrude z axis tena mpaka hapa. Sasa ili ikae vizuri, ngoja tushushe chini kidogo hapa. Ngoja tu insert face hii hapa kwanza first, then tuna extrude y axis mpaka hapa. Da, da, da. Tunaweka hapa, tuna insert face, control R na add loop cut moja hapa. Sasa hapa haija add, ukibonyeza K unachukua knife mpaka hapa. Kama kwako imekaa sawa, huna haja ya kuiga kila kitu. G Z axis mpaka hapa, G Y Y axis, G Z axis. Alafu hii hapa na extrude y axis, G G hapo. Okay, na add loop cut nyingine hapa ili hii tuisqueeze kidogo chini mpaka hapa. Okay. Alafu control R na add loop cut nyingine hapa, ingawa hapa inakuwa haija add, kwa hiyo K tunaikata mpaka hapa. Kwa hiyo G okay. Haya, sasa tumalizie na hapa pembeni. Kwa hiyo hii inabidi tuendelee kuisogeza ifuate ile laini yake pale nyuma. Hii hapa. Aha. Sasa hapa natamani ku add loop cut moja hapa. Ingawa imefika hapa ikakwama, ngoja ni add loop cut nyingine hapa. Ah, no. Imekaa vibaya, ngoja nikate hapa. Hivi hivi. Alafu na set. Ah, bado pale. Nitakata na hapa.
Hiyo ni formality tu. Tatu ya hapa itakuwa tumekaa vizuri. Extrude mpaka hapa hivyo, alafu hii na hii tunarudi ifate line yake hii. Alafu tunachukua hii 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 na add another face hapo. Sasa hapa kwa namna ilivyokaa inabidi tu add tu loop cut nyingine hapa. Alafu hii K na add mpaka hapa na accept G hapo. Haya, nakuja hii na hii na hii, tuna extrude the axis mpaka hapa, then G Y axis. Haya, hii then extrude the axis mpaka hapa, alafu hii na hii G Y axis mpaka hapa, na add loop cut nyingine hapa, alafu hii G Y axis, hii na hii na pia G Y axis. Yeah. So far mpaka hapo tumeshaweza kuipata hii side view ya gari kwa uzuri wake. So kwa hii tutorial kwa sasa hivi nataka iishie hapa, ili tutorial episode inayofuata tutaangalia namna tutakavyotengeneza nyuma na mbele. So hii ni namna ya kutengeneza gari. Kama utahitaji namna pia ya kutengeneza vitu vingine vidogo vidogo vinapatikana free kabisa, ni unaingia kwenye YouTube unaandika Koin 3D Tutorials, utakutana na tutorials mbalimbali kuanzia beginners level. Na kama unahitaji tutorial kwa ajili ya kutengeneza mtu pia hiyo inauzwa. Kwa hiyo utaingia kwenye akaunti yangu ya Instagram, utakutana na namba zangu huko, utanitafuta. So mpaka wakati mwingine tena, karibu tena.